Ina maana kwamba mashabiki wa Diamond ni wabishi.
Mno. Lebo yao kuanzia ilivyoanza mpaka sasa hivi wanaamini ipo kama ilivyoanza. Wamwambie bosi wao haimbe nyimbo zinazoeleweka. Kitaa tunahitaji nyimbo. Sasa kila siku tumemchoka Harmonize, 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 Harmonize. Kila siku Harmonize. Bosi wao anaimba kitu gani? Shabiki wa Wasafi wajikumbushe wenyewe na wamkumbushe bosi wao, bosi unafeli. Wao tunamuita Bigi, wamkumbushe Bigi wao. Babu vipi, mbona kitaa kwa Harmonize tu? Wewe nyimbo zako mbona hazipenyi? Awape jibu. Sio mimi. Mimi wanifuatilie, wasinifuatilie. Na sitaki hata wanifuatilie. Hamna msanii yoyote anayefanya vizuri kwenye hii nchi zaidi ya Harmonize. Toka mwaka jana hamna.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, leo nimepita kwenye mitandao nikaona bwana mashabiki wanabishana kweli kweli, mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy wanabishana kweli kweli kwamba kwani kati ya Diamond Platnumz na mwanamuziki Harmonize yupi ambaye yuko hoti, yupi ambaye anapendwa sana na mashabiki, yani kitaa kinamuelewa kweli kweli kuliko mwenzie. Nikaona bwana, ngoja kwanza niende kwa meneja Dingano nione Dingano anazungumza nini kuhusu hilo. Dingano, kama kawaida
Kama kawa. Show show.
au sio? Bwana, nimeona mabishano ni mengi kweli kweli kwenye mitandao kwamba kwani kati ya Harmonize na mwanamuziki Diamond Platnumz yupi ambaye anapendwa kweli kweli kitaa, yani kitaa kinamuelewa kweli kweli kuliko mwenzie. Karibu.
Kitaa kinamuelewa Harmonize. Kuliko mtu yote. Iko hivyo. Si ndio swali lako lilivyo? Yeah, iko hivyo. Kitaa watu wanamuelewa Harmonize kwa sababu anaimba nyimbo ambazo zinaeleweka. Yes. Sio kitaa tu. Marais, mawaziri, mawabunge, watu wanaojielewa, wanajitambua, wenye magari, sio na magari. Wanamsikiza mshikaji kwa sababu anaimba nyimbo kidogo ambazo zina mandhari mazuri. Yeah.
Okay.
Hivyo.
Kwa hiyo kitaa kinamuelewa Konde Boy.
Yeah, of course, na ukitaka kujua kitaa kinamuelewa Konde Boy, wewe mtaani kwenu ukipita nyimbo zinazopigwa ni za nani? Sasa Harmonize.
Labda mashabiki ndio wanajua huko, mimi sio mtu
Sio mashabiki, wewe mtaani, nimesema mtaani kwenu, kwa hiyo nakwambia hata ukikaa Mbezi Beach, hata ukikaa hewani huko lazima utasikia tu ngoma. Zinapigwa. Wewe kitaani kwenu huko unakokaa huko Temboni sijui wapi huko nyimbo za nani zinasikika? Za Mwambino, za Kuna au unamsikia Mitu Mitu na furaha yangu ni wewe? Kwa sababu tusiende mbali. Hapa hapa katikati kuna Mitu na furaha yangu ni wewe. Wewe unasikia nyimbo gani? Kwa kitaani. Kwenye daladala unasikia kuna nazi, kuna nazi, sijui kuna maharage, kuna maharage. Utasikia tu Mitu Mitu au furaha yangu ni wewe. Iwe kwenye daladala, iwe kwenye simu, iwe kwenye nini. Nenda hadi kwenye mtandao wa Instagram. Harmonize anatafutwa sana kuliko mtu yoyote. Yes.
Kwamba leo hii Harmonize amefika hatua kubwa ambayo Diamond hajafika.
Wewe umeniuliza kitaa nani anapendwa? Tatizo
Tumesema kwamba hata kwenye kutafuta Harmonize anaongoza.
mimi ni kwamba wewe unatofautisha kati ya maswali na maelezo. Sawa. Wewe umeniuliza kitaa kati ya Diamond na Harmonize nani anafuatiliwa, si ndio?
Yeah.
Si nimekuambia Harmonize? Nakwambia hadi mtandaoni Harmonize ndo anayeongoza kwa kutafutwa kwa sababu vitu anavyovifanya watu vinawishi kumtafuta. Kuna kingine hapa tena nimeongea?
Kwamba Diamond yuko chini ya Harmonize kwenye
Of course, kwa sababu hadi kwenye namba. Nenda kwenye namba Boomplay, Shazam wapi huko anakimbizwa na Harmonize, kwani uongo? Iko hivyo. Yes. Wasifagili kitu chochote, nenda Boomplay, nenda Shazam, nenda Spotify, nenda wapi, nenda wapi, nenda wapi. Anakimbizwa. Namba ndo zinazozungumza, sio mimi na wewe.
kwamba leo hii Harmonize amefika level ambazo Diamond hajafika kwenye numbers.
Mimi usiniulize maswali kwa sababu unaelewa hicho kitu.
Mimi sielewi, nimeona mtandaoni mabishano makubwa sana.
Wewe una simu? Wewe una simu? Wewe una simu? Konde Gang inavyopost hatua hadi hatua hii Me Too na nyimbo zingine zinavyofanya vizuri kwa wewe. Au utakunitoa povu hapa. Wakati wewe mwenyewe una simu na PC unaona kila kitu kinachoendelea mitandaoni. Kwamba namba nani sasa hivi anaongoza huko, unaelewa kila kitu. Au wewe hujui?
Sijui.
Basi fans anaelewa kama wewe hujui. Sasa mwandishi gani ambaye huelewi kitu chochote kinachoendelea?
Mashabiki wa Diamond wanakusikiliza, mashabiki wa Harmonize wanakusikiliza.
Mimi sitaki shabiki wa Diamond anisikilize. Mashabiki wa Diamond wamsikilize msanii wao wanaimba nini. Mimi sitaki hata unisikilize. Mimi mashabiki wa Konde Gang wanisikilize tu inatosha. Kwa sababu tuko wengi. Kwa hiyo sitaki mimi, yani sitaki kabisa shabiki wa Wasafi anifuatilie. Yaani hata akiniona anipite tu. Family yeah.
Kwa hiyo mashabiki wa Diamond huwataki.
Sasa mashabiki gani hawaelewi? Hawataki kuambia ukweli. Sisi Harmonize akiharibu tunamchana ukweli. Sawa. Alitoa nyimbo hapa ya nani ana enjoy sijui nani ex wangu ana enjoy. Tulimchana kweli, humu hamna kitu. Sawa. Aliimba sijui nataka mji, tukamwambia blaza, humu hamna kitu, kwa ukubwa wako hizo nyimbo poa.
Mlimchana Harmonize.
Sasa je, katoa fulana mietu, sio zinaeleweka mtandaoni. Yes. Sasa wao kule hata kama mtu akiharibu akiambiwa kweli hawataki. Sasa watu gani? Mimi sitaki kabisa wanifuatilie.
Ina maana kwamba mashabiki wa Diamond ni wabishi.
Mno. Lebo yao kuanzia ilivyoanza mpaka sasa hivi wanaamini ipo kama ilivyoanza. Wamwambie bosi wao haimbe nyimbo zinazoeleweka. Kitaa tunahitaji nyimbo. Sasa kila siku tumemchoka Harmonize, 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 Harmonize. Kila siku Harmonize. Bosi wao anaimba kitu gani? Ameenda huko wapi ameimba nyimbo kuna nazi, kuna nazi na dakika 10. Yaani mimi nikae dakika 10 kweli YouTube mimi naongea kuna nazi. Sina vitu vya kufanya. Kwa hiyo wao mashabiki wamkumbushe mtu wao kwamba blaza unafeli, bora tunazalilishwa na Konde Gang. Yes. Mimi sina muda wa kumkumbusha shabiki wa Wasafi.
We.
Shabiki wa Wasafi wajikumbushe wenyewe na wamkumbushe bosi wao, bosi unafeli. Mbona huyu mtoto anatuletea dharau kitaa sasa hivi? Mimi tu ni yeye tu, furaha yangu ni wewe, namba zinasoma. Mtandaoni nikienda namba zinazosoma ni za Harmonize tu mitandaoni. Sawa. Kwa lazima tuambiane ukweli.
Okay. Kwa hiyo mashabiki wa Diamond wamkumbushe wao wenyewe kwamba Biggie, where are you?
Wamkumbushe baba yao. Wao tunamuita Bigi, wamkumbushe Bigi wao. Babu vipi? Mbona kitaa kwa Harmonize tu? Wewe nyimbo zako mbona hazipenyi? Awape jibu. Sio mimi. Mimi wanifuatilie, wasinifuatilie. Na sitaki hata wanifuatilie. Wao wakinifuatilia mashabiki wangu Konde Gang inatosha. Na mashabiki wangu mimi wengi wako nje, sio kibongo bongo. Mashabiki wa kibongo bongo wote wanafiki. Mashabiki wangu wako Kenya, Kongo, Uganda, Burundi, Marekani, Nigeria, Rwanda, wapi Marekani huko, wapi Uingereza huko, ndio mashabiki wangu mimi waliko. Tena mashabiki wangu mimi wananiangalia kwenye big screen. Sio na kisimu chako cha mkopo, Big screen, watu wameacha kufanya kazi ofisini. Wanamwangalia Dingano kutoka Tanzania. Sio hapa una kisimu chako cha mkopo cha Samsung huko unalipa kila siku 2000 3000. Sio kweli. Kwa hiyo mimi mashabiki wa kibongo bongo tunaona wanafiki. Kwangu mimi mashabiki wangu wote wa mbele. Mashabiki wa kwangu mimi simu moja tu kinaeleweka.
Unasikia bwana Dingano, una kazi ya kumsemea msanii wako aliyepotea kwenye game. Bila Diamond, je, ungemsemea?
Mimi msanii wangu hajapotea. Mimi msanii wangu yuko vizuri tu, yuko chafuni. Wao sio wakitaka kumpoteza. Wajitathmini kwa nini wakitaka kumpoteza Harmonize. Wao walimlipisha milioni 600. Afrika Mashariki na hii msanii gani ametoka kwenye lebo katoa milioni 600? Alafu sisi baba yetu ni Sheikh wa madrasa. Utamfuata Harmonize wewe? Unamgusia wapi? Si ndio aliimba pale, kila mkienda kwa waganga mnaambia Harmonize kafa. Wakati nyimbo zinafanya kazi, mitu mitu na mnamuona kabisa yule pale Harmonize, ila mganga anakuambia huyu mtu kafa. Wewe kusikia? Unaenda kumloga Dingano, anambia Dingano kafa. Hapana, Dingano tunapiga naye interview kila siku. Anakuambia wewe mzimu. Naona kubali. Tunafanya kazi kila siku. Sawa. Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize ni the best kwa sasa. Hamna msanii yoyote anayefanya vizuri kwenye nchi zaidi ya Harmonize. Lazima tuambiane ukweli.
Ongeza sauti.
Hamna msanii yoyote anayefanya vizuri kwenye hii nchi zaidi ya Harmonize. Toka mwaka jana hamna.
Sawa, umezungumza kwamba Harmonize anaongoza kusikilizwa kitaani, kufuatiliwa kitaa. Diamond hafuatiliwi kimuziki wala mtaani. Unamwambiaje anayebisha maoni yako?
Nani?
Anayebisha maoni yako unamwambiaje?
Aende Boomplay angalia namba zinasemaje. Aende Shazam namba zinasemaje. Spotify au sio bana? Audiomack sio bana? Aende kwenye zile platform zao za wasanii ambao wamewekewa. Huyo fans anajitambua kama kweli ana bando. Sawa bana? Aende kule akaangalia namba zinazosoma kwa sasa ni za nani? Kwa sababu hapa tunazungumzia namba. Ukiniambia kitaa maana yake namba. Sawa? Namba ndo fans, ndo shabiki anayepiga kura, si ndio? Yes. Kwa hiyo waende huko wakaangalie.
Sawa. Bwana, huyo ni meneja Dingano amezungumza kuhusu ule mjadala ambao ulikuwa ukiendelea kwenye mitandao kwamba kati ya Harmonize na Diamond Platnumz yupi ambaye anafuatiliwa sana kitaa, yaani kwenye mtaa wako hapo ulipo mtazamaji, ukipita mitaa nyumba mbili tatu unasikia ngoma ya nani? Tuambie hapo ulipo, ukipita mtaani nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, utasikia ngoma ya msanii gani kati ya Diamond na Harmonize? Kwa hiyo comment yako hapo chini mtazamaji, unaweza kuidondosha ili mambo yaweze kwenda sawa, lakini pia tuondoe utata na mambo yasiwe mengi. Na hii ni PTVTanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town. Ukisikia channel ya kijanja nadhani haina haja kujiuliza Main question ama maswali mengi. Sisi bwana tumemaliza, tuna sign out. Unyama ni mwingi sana.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.